Rais William Ruto huenda ataongoza kwa miaka 19 ikiwa mswada wa seneta wa Nandi Samson Cherargei utakubalika katika kamati ya mazungumzo ya uwiano Bomas hapa Nairobi na kupasishwa na bunge au hata katika kura ya maamuzi. Itapofikia katika hatua hiyo, seneta huyo anapendekeza kutolewa kwa kikomo cha muda wa rais, akipendekeza kipindi cha miaka 7 badala yake. Hata hivyo, pendekezo hilo limeungwa na kupingwa kwa kipimo sawa. Hii leo chama tawala cha UDA kimepinga vikali msimamo huo, na mwanahabari wetu Brian Mushiri anatathmini siasa hizi.
Introduce to the people of Kenya the president-elect.
Tangu kuapishwa kwa Rais William Ruto Septemba mwaka uliopita, kumekuwa na msukumo kutoka upande wa wabunge na maseneta wa upande wa wengi kuongeza muda wa rais ofisini kwa miaka 2 kila muhula. Pendekezo la hivi majuzi likitoka kutoka kwa seneta wa Nandi Samson Cherargei. Cherargei anadai kuwa miaka 5 ni michache mno kwa rais yoyote kutekeleza manifesto yake.
The continuous campaign mood in the country has been occasioned by the perception that elections are held within the short period of 5 years. In any election period, we lose a whole year in campaigns, and another year is lost immediately after election because of the litigations in the Supreme Court, and thereafter, transition period of new government settling down in the formation of new government, such as cabinet vetting by parliament and appointment of the same, including senior government officials. In total, we lose 2 years in a period of 5 years, leaving only 3 years for a president and new government to work.
Ikiwa pendekezo lenyewe alilolitoa kwa kamati ya mazungumzo na uwiano litapita, ina maana kuwa rais atahudumu kwa miaka 7 ya kwanza akiwa na nafasi ya kuomba kura kwa muhula mwingine wa miaka ingine 7. Lakini sasa chama tawala cha UDA kupitia katibu mkuu wa chama hicho Cleophas Malala kinasema kuwa kimejitenga na pendekezo hilo. Taarifa iliyotolewa inasema kuwa chama cha UDA kimevutiwa na usemi wa seneta Samson Cherargei. Chama cha UDA kinaheshimu maoni binafsi ya seneta huyo na maoni yake haiakisi msimamo wa chama au wa Rais William Ruto. Cherargei anasema kuwa yeye ana fursa ya kutoa maoni kama Mkenya yeyote yule.
I respect the opinion of everybody. I've seen the opinions of Kenyans who are dissenting, and that is the beauty of democracy. And I hope the National Dialogue Committee will not be swayed by these pedestrian remarks by even leaders and Kenyans.
Suala lenyewe likipokea msaada na hukumu kali.
Nataka kuambia Cherargei, Senator Cherargei leo, Senator wa Nandi, hiyo maneno ya kucheza na term limit ya president, ati ufikirie Ruto atatutawala miaka ingine 14, sahau.
Tuwezi kurudi nyuma kwa katiba ya siku za Moi. Mtu ni miaka yako 5, unakuja unaomba ingine, wananchi wakikubali kukupatia ingine 5, that is over.
Hata hivyo, ikumbuke kuwa hii siyo mara ya kwanza ya wabunge na maseneta wa serikali kujaribu kuzua mswada huu. Mwaka uliopita Novemba, mbunge wa Fafi Salah Yakub alikuwa wa kwanza kupendekeza mswada huo na Rais William Ruto akawaomba wabunge watulize boli. Je, mara hii hili la Cherargei litafua dafu? Brian Mushiri, NTV, Nairobi.